Ladies kama K, gentlemen kama K, Expozinga yet with another one. Huyu ndio sasa mtume. Sasa huyu mtume ndiye anakulanga sadaka za watu akiwadanganya venye ataombea aende mlimani. Alikuwa na kipindi yake alikuwa anafanya hapa, ilikuwa live. Okay? And then I tried to tell you people that hii ni kipindi, hakuna venye ni ukweli hii. And if you see the way this guy is acting, ni kuonyesha tu, yani kusema ukweli anaigiza. Hakuna kitu cha kweli hapa kabisa, kwa sababu hata vile Jay alikuja hapa mbele hivi. Ye pia akaanza kufanya maparapara papa zake hapo hivyo. Yote ilikuwa ni porojo tu, ilikuwa ni acting. But mkoona kwamba okay, watu wengi washajua huyu jamaa na watu wake, hizi zote ni vipindi mnaigiza tu, washajua. Okay, a good number of people have already known that this is acting. But there are those who are still in doubt. Hapana, wewe Jay ni mtu wa Mungu, unaona sasa amefanya hivi. Sasa huyu jamaa huyu mtume alisema hapa vitu mingi, alipewa 50,000 akuje haribie, alipewa 50,000 na Miriam, oh nini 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 nini, unaona? Oh sijui, oh alipewa 50,000. So hiyo 50,000 nikuonyeshe mtume. Sasa mtume amepigiwa simu tena na the same same Miriam mwenye alimwanika mara ya kwanza. Mtume akasema ukweli ni aje? Tulikuwa na Senior Dave jana, tulikuwa na Truke na Senior Dave inasemekana ako wapi? Ako kwa cells. Na nyinyi ako kwa jail. Na nyinyi mnatuma pesa kwa Anita Dave akienda raha zake, mnadanganywa ati anaenda kwa cell kupelekea Senior Dave chakula. Senior Dave ndio huyo ameonekana kwa bao, alikuwa na huyu, alikuwa na Truke, wakaenda kulewa, wakajibamba. Alafu huyu akaletwa afanye kipindi ndio ionekane kwamba Miriam amelipwa, kwa sababu shida ni wale watu, especially watu wa ng'ambo, watu wa Gulf ambao wanatuma pesa nyingi sana. Unaona? Sasa ikakuwa yani akwambia watu wanachekesha. Sasa huyu jamaa tena akasema ukweli tu tena. Mimi siwezi enda peke yangu, tuko tu wengi. Hamwezi sema ati mimi peke yangu ndio nitashikwa. Nikishikwa tunashikwa wengi kwa sababu mimi nimehusika, kila mtu amehusika, si wote ilikuwa ni. Sasa sikieni maneno yake mwenyewe wakati wanaanza kukonfrontiana hapa na Miriam, akimuuliza mbona ulisema eti yo mimi nikapeana 50 bob na unajua ni uongo, 50,000 na unajua ni uongo. Sasa mimi story nawaambia nitakuwa nawachezea tu kama ilivyo. Hakuna kuongeza, hakuna kupunguza, kwa sababu ukweli utabakia kwa ukweli. Ukweli ni kwamba hawa watu wanaigiza, hawataki kuitikia wanaigiza kwa sababu wamechukua pesa mingi sana wakiforce hii ikuwe ni kama naweza ita kama reality show, lakini si reality show, ni kuigiza tu, wanaigiza yani. Yani ni kufanya tu watu wafurahie, maybe kudepict zile vitu ambavyo zinafanyika katika environment zetu, lakini sio kumaanisha kwamba eti sasa ndo ukweli. Na huyu jamaa mwenyewe tena akaropoka hapa tu. Hem, sikizeni kwa sababu si maneno yangu mimi.
Tutafanya ngoja tu, hakuna haraka. Tutafanya saa 10 ikifika.
Jesse. Hello, Jesse. Jesse.
Dada, poa.
Ni aje? Jana mbona ulienda kudanganyana kwa kamera live surely?
Sasa wewe kwa nini ulinianika wewe?
Si wewe ulianikwa, si alianikwa mwenye alikuwa amekutuma.
Dada. Imagine, imagine manze ulinikosea na hiyo sio ndio ilikuwa agreement yetu.
Mi nilikulipa 50,000 cause Jesse naona tu ukikujiwa hapo. Sikuwa nataka ukujiwe, but naona tu ukikujiwa tu hapo Jesse. Mbona unataka kuingia ndani for no reason?
Sasa unajua hata nikiingia ndani tutaingia tukiwa wengi, sio mimi peke yangu.
Na unajua tu vizuri hii kitu unajua tu ilikuwa inafanywa ya uongo. Uzuri mimi niliclear jina yangu nikasema hii kitu ilikuwa ya uongo. Wewe ukaenda ukasema nilikulipa 50,000, hamna proof. Unajua sasa hiyo ni cyberbullying Jesse.
Sasa wewe unajua mimi nakwambie, si wewe unajua hii ni kazi.
Mhm. Hii si kazi Jesse.
Mimi peke kama wewe ulikuwa na beef na Jay, wewe ukianika Jay peke yake.
Mhm.
Niacha tu pale juu mimi hatukuwa na ngori na wewe, hatukuwahi kosana na wewe, hakuna venye tumewahi ingiliana na wewe kwa njia moja ama nyingine.
Mhm.
Mimi hata wacha tuingie ndani wote because unajua ulisema mimi ni bibi ya mayai bichi. Unaona everything that you said, it was recorded. A lawyer is standby. Nani Jesse unachukuliwa hapo? Why Jesse uchukuliwe na wewe si mtu mbaya? Na unajua wewe si mtu mbaya bro. Mbona uchukuliwe? Mbona ufanye hivyo? Mbona uchukuliwe bro? Hmm? Mbona unataka tu uchukuliwe bure uende pale bure na unajua wewe si mtu mbaya?
Kwa nini nyinyi mlinichafulia jina hii? Kusema
Jesse, hii jina ilianza kuchafuliwa lini? Si Jay ndio alianza kukuchafulia jina pale mwanzoni?
ungeacha tu Jay aendelee kunianika na wewe usinianike Miriam. Kusema tu ukweli, mimi nimewahi kukosea?
Jesse, hujai nikosea?
Ni kwa nini ukafanyia hivyo walai? Mtu afanyagi hivyo. Wewe unaona kuwa najilea, si ungeacha hata nijilealee manzee.
Hello.
Hello, nakupata.
Mimi Jesse, let me tell you the honest truth yenye iko hapa. Je, amekuwa akiibia watu pesa, umekuwa ukijua, right? Si ndio? Si ndio? Si unajua tu hii kitu imekuwa ikifanywa ya uongo, right?
Endelea, endelea.
The moment Jesse hii kitu ilikuja kwa limelight, hakuna venye ingefichwa, hata utake aje Jesse, hakuna vitu zingefichwa. Kuchukuliwa mimi saizi Jesse, anytime unaweza chukuliwa mahali huko, anytime, just be very very ready. Anytime unaweza chukuliwa. Na hii kitu unajua very very well, uongo inafikanga mwisho, hii acting inafikanga mwisho. Na mimi mwenyewe ungekaa chini na mimi vizuri uniulize, Miriam, what nini tutaenda kufanya next? Jesse, ulikimbia ukaenda ukakutana na Senior Dave, ukakutana na Kiki.
Unaona, hiyo ndo kitu ilikukula Miriam. Mimi nilipata kazi nikaenda kazi, wewe huku take time kutaka hata kujua kitu iliendelea. Na the funny thing, wacha nikwambie, mimi Jay na Senior tulipatana jana, nasikia since the time we met with you. Yeah? Na wewe
Mlipatana jana na Senior?
na wewe ukafikia kunianika.
Unajua, wacha nikwambie, unaona Rado? Rado, nitakutumia tu hiyo message. Rado aliniambia, Miriam usitrust Jesse. Jesse saizi ako wapi? Ako Kimbo na nini? Jesse, nilikuwa nimeplan kunyamazia hizi evidence zako. Lakini the moment nilijua uko Kimbo na akina Junior wakakuja kunitafuta hapo na ukanipigia simu ukaniwarn, that is the moment I knew, oh, kumbe Jesse amekuwa akimeet na kina nani? Amekuwa akimeet na kina Jesse.
Hakuna kitu kama utashangaa sana ukijua ukweli Miriam. Acha nikwambie, mimi hata sikukuwa ati hapo Kimbo, mimi nilikuwa tall huko kwa state, huko kwa damu ndani. Ndio nilikuwa nimepeleka mabati, unaona? Na mimi hata kama nikumiti na hao wasee, singekubali ati niende huko, kwani mimi ni mjinga?
Mlimeet jana wapi?
Walikuja huku kona, huku hapa Mkwajo. Unaona hii kilabu iko hapa kona, Kamiti kona inaitwa Mkwajo.
Ehe.
Walikuja hapa kwangu,
Na sasa ndio mliagree mkaenda hadi kwake.
si ndio?
Na nikuulize, mimi unajua kitu, mimi sikuwa nataka ushikwe, but Jesse utashikwa tu, tutasolve huko ndani. Mi story yenye ilifabricatiwa pale na ulijua tu ni uongo.
Hakuna shida. Mimi sitashikwa, hakuna mtu nimekosea mimi.
Jesse, unajua ulisema Miriam amekulipa 50,000. Hiyo kitu ilikuwa inarekodiwa tu vizuri. 50,000, mimi sijui ni bibi ya mayai mbichi, sijui uliona, unajua hiyo ni cyberbullying. That is cyberbullying according to the law. Unajua that is cyberbullying. Jesse.
Unajua sasa hizo ni vita vyenu kwa nyinyi.
Hata si vita zetu. Do you know you are the one who was used? Me mwenye anachukuliwa ni mwenye aliongea kutoka mdomo wake. Hata hiyo kitu ilionekana tu vizuri, ilianaliziwa jana mkiwa live, ilianaliziwa tu vizuri. We were watching with lawyers. Polisi sahii, Jesse unatafutwa right now. Let me tell you, anytime unaweza chukuliwa bro. Na if you know the right thing, pigia Jay, lakini usimpigie, wacha tu tuende through the mwenye ataingia ndani aingie. Yes, nilikukosea kwa kukuanika. But Jesse, haungeenda kusimama udanganyane uanze kusema nilikupea 50,000. You don't have proof. Mimi sijui ni mchawi eti nilienda Kitui. Jesse, unatumika na nilikwambia utatumika bro. Na there is no way uende uingie ndani na unajua hakuna Jay hawezi kutetea, ako na cases mingi sana, right, left, center. Cases zimejaa. Na anatry kukutumia kujisafishia jina. Unaona hiyo jina sasa, wewe ndio ulienda ukaspoil kabisa jana venye ulianza kusema eti unakunywa nini, sijui umewapulizia nini.
This call is now being recorded.
Una record call Jesse na kusikia, but it's okay.
Okay.
Thank you guys. Remember to subscribe, hit notification bells, tell a friend to tell a friend. Kuna Expozinga na ni kama kawa, hakuna kuruka, lazima ukweli ujulikane.